Mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Chumbuni Ussi Salum Pondeza ameisisitiza jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Amani kichama kuandaa mpango mkakati utakaoiwezesha jumuiya hiyo kuondokana na utegemezi. Mwenzetu Nyera Mtanzania ana undani wa taarifa ifuatayo.
Akifungua baraza la kawaida la jumuiya hiyo wilayani humo, amesema endapo jumuiya zote za Chama cha Mapinduzi zitakuwa na mpango madhubuti ya kujitafutia kipato, basi viongozi wa chama hicho watakuwa na kazi ndogo ya kuziwezesha jumuiya hizo. Aidha, Mheshimiwa Pondeza ametoa kiasi cha shilingi milioni 5 pamoja na vyerehani 4 ikiwa ni hatua ya kuihamasisha jumuiya hiyo kubuni vyanzo vipya vya mapato.
Kiukweli mwenyekiti, uliposema jumuiya yetu ina mbunge mmoja au wawili, maana yake mshakusudia kila mkiwa na jambo umfuate mbunge. Mbunge tuna hili, haiwezekani. Wabunge si ATM. Halafu unaweza ukamfuata mbunge, by that time yule mbunge akawa naye ana laki because naye binadamu. Alafu mbunge mmoja au wawili utakaowafuata hawawezi kutekeleza lile jambo la baraza hili likaenda vile ambavyo nyewe mnataka. Lakini mnatakiwa nyinyi wenyewe muwe na mipango, halafu mbunge anaongezea tu, na mbunge akiona nyinyi mna mpango ule mzuri, akisoma ile structure yenu, akiona jamaa amejipanga 1 2 3, ni rahisi hata yeye kufanyaje, kuchangia au kukuongezeni nguvu. Msimsubiri mbunge wa jumuiya yenu ndio aje aanze. Si sawa. Leo si siku ya maneno mengi kwa sababu ya shughuli, lakini nataka niwaambie jumuiya zote tatu, mimi ni mbunge wa jimbo la Chumbuni, lakini ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya mkoa huu wa Mjini. Lakini asili yangu wengi mnajua, na mimi ni mjasiriamali. Niko tayari, sina uwezo wala sina akili kama wengine, lakini maarifa ninayo ya kuweza kuwasaidia mkatoka hapa mlipo mkaanza kuwa mkaendelea. Niko tayari wakati wowote, na nikiona jumuiya ambayo inaweza kwelikweli na mipango mikakati, mimi niko tayari, nitajipa jumuiya hiyo mimi mlezi kabla hamjaniona.
Awali mwenyekiti wa jumuiya hiyo Mohamed Ali Mwinyi aliwasisitiza wajumbe wa baraza hilo kuhamasisha wanachama na wapenzi wa CCM kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura awamu ya mwisho itakapowadia.
Chama cha Mapinduzi kipate ushindi tena wa kishindo, maana yake ni lazima tushirikiane kwa kipindi hiki kuwatafuta wale wenzetu ambao walikuwa hawajaingia kwenye daftari. Kuna watu wamekosa daftari la kwanza, lakini kuna daftari la pili linalokuja. Basi tushirikianeni tuwatafute vijana wetu hao, wazee hao, maanake sio vijana tu walikuwa hawajaingia kwenye daftari. Kuna vijana umri kama wangu mimi, lakini walionizidi mimi hawajawahi kuingia kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, lakini ni wapenzi wazuri wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kama hatujatoka sisi imara, tukenda tukawatafuta watu hao, maanake daftari litafika, pia tutafikia pahali tutawaacha tena majumbani. Kwa hiyo hili napenda sana kulisisitiza kwenu nyinyi, tulifanyieni kazi kwa kipindi hiki, na uzuri wake mkoa wetu wa Mjini nafikiria kwenye daftari itakuwa ndio unafunga kabisa, maana yake sisi ndio kila kitu kwenye ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Basi tufanyeni kazi hiyo na tuhakikishe tunatafuta ushindi wa Chama cha Mapinduzi kwa kishindo zaidi, kama anavyosema Mheshimiwa Rais akiwa ni makamu mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Kilio chake chote anasema mara hii hataki kwamba tushindane na wale watu kwa asilimia 2-3. Lengo tukiwapiga sana wataondoa yale maneno yao, tumeibiwa, tumedhulumiwa, hicho kitu kitakuwa hakika. Imani yangu nyote ni mashahidi. Tumeona uchaguzi wa serikali za mitaa, kipigo alichopigwa hakuna aliyolalamika mpaka leo hii. Kwa hiyo kama ukimya ule umetawala vizuri, Basi na sisi Chama cha Mapinduzi kupitia chaguzi yetu inayokuja, basi tufikie pahali tuwapigeni kwa kishindo. Imani yangu watakuwa hakuna malalamiko. Kama sasa hivi ishaanza kukaa pembeni kuona mambo mengi aliyofanya Dr. Mwinyi na Mama Samia, basi na tukiwashinda kwa kishindo, maana yake tutafikia pahali hakuna malalamiko na tuendelea na kazi zetu kwa usalama zaidi.
Ni mimi Nyera Mtanzania, Zanlight TV.